Asante sana wababa wa kivita, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wote ambao basi mmeendelea kuwa nasi kuhakikisha kwamba tunapata elimu, tunapata taarifa na maarifa ili kufahamu namna ambavyo dunia inavyoenda, kwa sababu mtu asiyefahamu historia yake, mtu asiyefahamu jinsi dunia inavyoenda, wanasema wanahistoria kwamba ni rahisi sana kwa mtu huyo kufanya makosa ama kurudia makosa, kwa sababu usipoifahamu historia yako vyema, maana ni kwamba pia wakati mwingine ni ngumu sana hata kwako wewe mwenyewe binafsi kuchukua maamuzi sahihi. Huenda pia ukapotosha ama ukapotokwa, ama pia ni rahisi sana pia kushikwa kifikra ama kuingiliwa kifikra. Sasa bado mambo ni ya moto, na kama tunavyosema wanazengo ya kwamba dawa ya moto ni moto, na kama tunavyosema Wakurungwa ya kwamba mambo bado ni mpekeche mpekeche. Sasa ZELENSKY na yeye alipata wasaa kidogo wa kutembelea katika moja ya vikosi ambavyo vipo frontline huko huko nchini Donbas, na akapata kuongea na baadhi ya makamanda, lakini pia vile vile ZELENSKY alipata kuwatia moyo makamanda wake ya kwamba mbali na kwamba hali imekuwa tofauti kidogo, mbali na kwamba wanajeshi wake wanapigika, mbali na kwamba kwa miezi isiyopungua 9 hakuna mafanikio yoyote yale ambayo ZELENSKY ameyapata tangu vita vianze, mbali na kwamba ZELENSKY amekuwa akisaidiwa sana kwa udi na uvumba, akipewa kila aina ya msaada na Marekani, akipewa kila aina ya msaada na NATO, lakini bado mafanikio yamekuwa ni kidogo sana. Maana kama vile mbio za sakafuni mara nyingi basi wanasema Waswahili huishia ukingoni. Sasa mbali na yote hayo, ZELENSKY hakuna mafanikio yoyote ambayo ameyapata ndani ya Donbas. Zaidi ya hapo, ZELENSKY amekuwa ameambulia kipigo cha mbwa kama sio kipigo cha mbwa koko. Hata hivyo, ZELENSKY amewatia moyo baadhi ya makamanda wake, amewatia moyo baadhi ya vikosi ambao viko front line, viko uwanja wa vita, ya kuambia kwamba anayetaka siku zote achoki, na hata akichoka basi atakuja kutaka tena, wasikate tamaa, waendelee kupambana mwanzo mwisho, maana ushindi upo karibuni. Yaani ZELENSKY anajaribu kuwadanganya wanajeshi wake ya kwamba watashinda vita. Ni kama vile unakumbuka kipindi cha vita vya Majimaji, vita vya mwaka 1904 mpaka 1907, vita ambavyo viliongozwa na mpiganaji wetu na mkombozi wetu ambaye wengi wamemsahau, namzungumzia Kinjikitile Ngwale, ambaye aliwashawishi na kuwatia moyo wanajeshi wake ya kwamba wasiogope kupigana kwa sababu risasi za wazungu zinaweza kugeuka maji. Alikuwa anawatia moyo, ndicho ambacho anakifanya Volodymyr ZELENSKY, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye amekuwa ni kibaraka mtiifu, ambaye amekuwa akitumika ama akitumiwa vibaya, kwa maana kwamba pesa ni makaratasi, wanasema Waswahili, hasara ni roho. Ukiangalia ni wazi kwamba ZELENSKY anaamini ya kwamba pesa anazopewa na Marekani ama vifaa anavyopewa na Marekani, kwa kwamba silaha zinaweza zikamsaidia basi kushinda, kama wasoma Waswahili kwamba siku zote fimbo ya mbali huwa haiui nyoka, ndivyo Waswahili wanavyosema. ZELENSKY alikuwepo pia Donbas, ameenda pia kule kuwatembelea wanajeshi wake na kuwatia moyo kwamba wasikubali kurudi nyuma. Mwanajeshi kamili siku zote basi huwa anafia vitani. Ya kwamba wasikubali kurudi nyuma, kwamba wanajeshi kamili siku zote lazima afie vitani. Ndivyo ambavyo ZELENSKY anavyojaribu kuwahimiza na kuwatia moyo wanajeshi wake. Sasa lakini pia taarifa zingine kwamba naibu katibu mkuu ama mkurugenzi wa umoja wa kujihami, umoja wa manyang'au, umoja wa mashetani, namaanisha NATO, basi Stoltenberg amefanikiwa kwenda huko nchini Ukraine, amekwenda kutembelea Ukraine, amekwenda kumtia moyo ZELENSKY, lakini ni wazi kwamba NATO imekuwa ikihusika na mgogoro huo. NATO amekuwa wakimsaidia ZELENSKY kwa njia tofauti tofauti, japo wanasema kwamba NATO hawahusiki, lakini NATO wamekuwa wakihusika moja kwa moja katika kutoa mafunzo kwa baadhi ya wanajeshi wa Ukraine. Wamehusika katika kutoa Silaha kwa huko Ukraine na baadhi ya taarifa na maarifa kwa vikosi vya ZELENSKY ili viweze kuhimili mikiki mikiki, kuhimili vishindo vya jasusi wa zamani wa KGB, namzungumzia Vladimir Putin. Lakini hata hivyo sio tu yeye, wameenda viongozi mbalimbali hapo Ulaya kwenda kuonana na ZELENSKY, kumtia moyo na kumtia imani kwamba asichoke, kwamba Ulaya ipo nyuma. Lakini pia vile vile ZELENSKY amelalamika kwamba misaada inachelewa kutoka Ulaya. Amekuwa kwamba misaada inachelewa. Ujerumani amechelewesha misaada, Ufaransa naye amechelewesha baadhi ya misaada. Marekani yeye aliahidi atatoa misaada mwezi wa 6 na mwezi wa 7, naye amechelewesha misaada. Kwa ZELENSKY ameendelea kulalama, kama sio kulalamika, ya kwamba wakati mwingine amekuwa akishindwa kupambana vizuri, ameshindwa kusonga mbele kwa sababu misaada inachelewa. Wazungu wanamzuga, wazungu wanamdanganya, wazungu wanamhadaadaa, wazungu wanamzuga, lakini huku kipigo kinaendelea. Lakini pia vile ZELENSKY ameendelea kujiamini na kuwa kwamba yeye ni maskini jeuri, ya kwamba mbali na kwamba anachezea kipigo lakini atafia vitani, kwamba ameendelea kushambulia baadhi ya maeneo, baadhi ya majimbo ambayo yako jirani na Urusi, majimbo ambayo yamepakana huko hasa. Ndio maana mwanzo kabisa niliwaambia kitendo cha Vladimir Putin kuachana na jimbo la Kharkiv, sababu Kharkiv itakumbukwa, Kharkiv imepakana na Urusi karibia kilomita 1000 na kitu hivi, ni mpaka kati ya Kharkiv na Urusi, ni mpaka mkubwa sana. Lakini pia vile vile Kharkiv, jimbo la Kharkiv ni jimbo ambalo lipo karibu mno. Kwa kitendo cha Urusi kuiacha Kharkiv na kumwachia ZELENSKY kimesababisha ZELENSKY amekuwa akitumia Kharkiv kama sehemu pekee muhimu kwa ajili ya kushambulia vijiji na miji ambayo ipo karibu na Ukraine. Na amefanya hivyo sio mara moja, kafanya hivyo zaidi ya mara 10 anashambulia. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba mbali na kwamba katika hivyo vijiji Urusi ameweka makombora, ameweka mifumo ya ulinzi, ameweka wanajeshi, ameweka majasusi wa KGB kulinda usalama, lakini bado ZELENSKY amekuwa akijaribu kila siku kushambulia maeneo ama miji ama na vijiji ambavyo vipo karibu na Ukraine. Lakini pia vile vile ZELENSKY hajaacha kushambulia Donbas, makazi ya watu huko Donbas anashambulia bado. Na kwamba ZELENSKY yeye ni maskini jeuri ambaye haogopi chochote na ameendelea kujipa moyo na ameendelea kupambana mwanzo mwisho. Lakini pia vile vile mbali na yote hayo ni kwamba bado ZELENSKY anasubiri misaada kutoka Umoja wa Ulaya ambao anasema imechelewa, ya kwamba misaada kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, kutoka Poland, na misaada ambayo imeahidiwa na Marekani kwamba mnamo mwezi wa 5 wa 6 huenda Marekani akapeleka msaada kabambe nchini Ukraine kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi mapya ambayo pia yamechelewa, kwa sababu ZELENSKY alikuwa amejiandaa kuanzisha operation mpya kuanzia mwezi wa 3, mwezi wa 4 na mwezi wa 5, lakini kwa sababu misaada imechelewa na ndege za kivita hana na mifumo ya ulinzi hana na risasi za kutosha hana, na alikuwa anasubiri vifaru, lakini pia baadhi ya vikosi vyake kama wanajeshi wasiopungua 200 makamanda wako Oklahoma nchini Marekani ambao wanafundishwa namna ya kutumia mfumo wa ulinzi wa Patriots, na pia vile vile baadhi ya wanajeshi kama 200 200 300 wako nchini Ujerumani wanachukua kozi mbalimbali namna ya kutumia vifaru kama vya Abrams ama vifaru vya Challenger ama vifaru vya Leopards. Lakini pia vile vile baadhi ya wanajeshi wa Ukraine wako nchini Uingereza wakipewa mafunzo mbalimbali namna ya kutumia mifumo mbalimbali, na baadhi ya wanajeshi wa Ukraine pia wapo wengine Ufaransa wakipewa mafunzo mbalimbali namna ya kutumia silaha mbalimbali ambazo kozi hizo mara nyingi huwa wanachukua miezi 3 mpaka miezi 6 mpaka mwaka mzima, kwa sababu wanajeshi wa Ukraine hawana uwezo wa kutumia Challenger, hawana uwezo wa kutumia vifaru kama vya Abrams, hawana uwezo wa kutumia vifaru kama Leopards, hawana uwezo wa kutumia mifumo ya ulinzi kama Patriots ama NASAMS ama ATACMS, hawana uwezo wa kutumia ndege za kivita za kisasa zaidi za Marekani ama za ambazo ziko Ulaya nzima, hawana uwezo. Kwa inabidi ZELENSKY alishapeleka vikosi Marekani, ashapeleka vikosi Canada, ashapeleka vikosi Ujerumani, ashapeleka vikosi Poland, ashapeleka vikosi Ufaransa Uingereza na maeneo mengine kwa ajili ya kupata mafunzo. Ndio maana operation kabambe ambayo ilipangwa ifanyike mwezi wa 3 na mwezi wa 4 imesitishwa, kwa sababu pia misaada imechelewa mpaka mwezi wa 5 na mwezi wa 6 ndipo tunakwenda kushuhudia operation nyingine maalum. ZELENSKY amejipanga kwa ajili ya kukomboa majimbo yake yote manne ambayo amesema ni majimbo ya kwake, Urusi ni mvamiaji tu. Lakini vile vile pia ataweza, lakini bado pia Urusi amerudisha ile tena mashambulizi mapya. Usiku wa kuamkia tarehe 20 na moja na tarehe 20 Urusi amefanya mashambulizi makubwa katika jimbo la Kiev, mashambulizi makubwa na baadhi ya majimbo ya jirani. Urusi ameendelea kufanya mashambulizi ya anga kwa kutumia yale makombora mazito mazito, kwa sababu bado vita vitaendelea mpaka mwaka 2024, na wasiposhikishwa adabu ama wasiposhika adabu vizuri, huenda vita vikawa virefu zaidi. Lakini kadri vita vinavyokuwa virefu zaidi, ndivyo hivyo hivyo uchumi wa Ulaya upo mashakani. Kadri vita vinavyozidi kuwa virefu zaidi, ndivyo hivyo hivyo uchumi wa Marekani upo mashakani. Kadri vita vinavyokuwa virefu zaidi, ndivyo hivyo hivyo uchumi wa dunia uko mashakani. Kwa kadri vita vinavyozidi kuwa virefu zaidi, ndivyo hivyo hivyo ZELENSKY anazidi kupoteza maeneo yake muhimu na kupoteza wanajeshi wake zaidi. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, mimi yangu ni hayo. Mengine basi ni mengineyo. Asanteni sana Wakurungwa.